Tumepitia milima na mabonde, lakini tumevuka, tumeshinda kwa neema yake. Siku yangu imefika na ninaimba haleluya. Kubarikiwa sio mali, ni kunyenyekea na kumpata Yesu, kumpata Yesu. Kubarikiwa sio mali, ni kunyenyekea na kumpata Yesu. Ni Yesu tu,
Furaha. Basi asubuhi ya leo kuelekea mchana, niwaalike sasa tunapoanza ratiba zetu katika ibada hii ya ndoa, niwaalike sote wale ambao tumekuja tusimame kama tulivyo tupate kuomba. Yehova mtakatifu uishiye mbinguni, lihimidiwe jina lako kwa sababu wewe umeruhusu tuwe hai hata sasa tumeifikia siku hii, jina lako lipate kutukuzwa. Asante kwa sababu umeturuhusu tuje katika nyumba yako ya sala ili tuweze kushuhudia wakubwa kwa wadogo, wazee kwa vijana, pamoja na watoto, tushuhudie tukio hili muhimu na tukio hili ambalo wewe ndiye muasisi wa ndoa takatifu katika bustani ya Eden. Na leo umeruhusu tukutane tena kwa ajili ya watoto na wapendwa wako hawa, jina lako lipate kutukuzwa. Masaa haya tunaliita jina lako sasa, tukiamini ya kwamba uko pamoja nasi, tukiamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho, na yote yatakayofanyika yafanyike chini ya mapenzi yako. Katubariki mwanzo hadi mwisho. Tunaomba hayo tukitumaini ya kwamba kila mmoja aliyekuja atoke amebarikiwa, kwa jina la Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Naweza tu kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mola yaseba. Imani shimwe. Basi ni mshukuru Mungu kwa kutupatia hii fursa ya kuja katika kushuhudia tukio hili muhimu la ndoa kati ya vijana wetu na watoto wetu ambao leo hii wanaenda kuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo nichukue fursa hii kutambua uwepo wa wale waliokuja katika hafla hii ya kushuhudia tukio hili la ndoa. Na mara baada ya hapo basi nikimaliza utambulisho, kwaya itafata, kisha neno na ratiba itaendelea kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bibi harusi anaitwa Odesia John. Yeye anayetokea katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Kanyonza. Apunge tu mkono, hata simama, apunge tu mkono japo tumemuona. Bwana Yesu asifiwe. Amependeza, hajapendeza? Basi bwana harusi anaitwa NTIBONELA John. Hilo lingine sasa mpaka nifanye mazoezi. Ha? Anaitwa NTIBONELA nani? John. Naye apunge mkono, apungie ya hafla hii. Bwana Yesu asifiwe. Yeye amependeza, hajapendeza? Kama sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Msikae sana kama vile mmenyeshewa na mvua. Basi tunaweza kukaa. Upande wa wazazi wa bwana harusi nao wasimame, wazazi wa kumzaa wasimame. Bwana Yesu asifiwe. Mnasemaje kwa wazazi hao? Basi nao tupungie mkono. Bwana awabariki sana. Kabla hawajakaa, niwaombe walioambatana nao upande wa wazazi wa bwana harusi nao wasimame watupungie mkono. Mnasemaje? Basi muweza kukaa. Bwana awabariki sana. Nitambue uwepo sasa wa kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya ya Getsemane kwaya kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Kanyonza, nao wasimame watupungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mnasemaje kwa kwaya? Wamevaa vazi la harusi, kwa hiyo wako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Mara baada ya utambulisho huo, nitambue uwepo wa viongozi wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato Kanyonza. Nikianza na wazee wangu wa kanisa, na wazee wawili, Leonard Kagoma pamoja na Erasto Kajoro, si wako wapi? Wapungie washiriki mkono. Amina. Huyo anaitwa Leonard Kagoma. Mzee mwingine si yuko wapi? Yuko nje. Basi sawa.
Nitambue uwepo wa viongozi wengine, japo tukisema tuanze moja moja muda unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wengine wa kanisa hili ambao sio wazee wa kanisa ila ni viongozi wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato Kanyonza, nao wasimame watupungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni viongozi. Mimi nitamalizia baadaye jina langu. Nitambue uwepo wa washiriki ambao sijawatambulisha kama kwaya. Washiriki wengine ambao wamekaa kule nao wasimame watupungie mkono. Washiriki wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato Kanyonza. Hawajaja? Wasimame sasa wapunge mkono. Naona wapo ila sasa sio wana. Bwana Yesu asifiwe. Nitambue uwepo wa wanasherehe wote waliokuja, huenda sio wa kanisa hili ila wamekuja kushuhudia tukio hili. Nao tu wapunge mkono mahali walipo. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mkono namna hii. Nikisema tutambulishane moja moja, hatutafika. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunafanya tu utambulisho mfupi, utambulisho mrefu unafanyika kule baada ya tukio hili. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Mchungaji Emmanuel Tito Manyakenda, ndiye mchungaji wa mtaa huu wa Kanyonza. Niwakaribishe sana katika kanisa hili na yote tukayofanya katika siku ya leo kushuhudia na kuona kile kitakachoendelea, basi Mungu atukuzwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mbele yetu tunaye mchungaji ambaye ataenda kuhudumu. Anaitwa kwa majina yake, anaitwa Mchungaji Laurent Ruzila. Atasimama na ndiye atakayeongoza ratiba yote sasa ya tukio hili zima, na wote tukishirikiana kwa pamoja ili Mungu aweze kutukuzwa. Baada ya kusema hayo na utambulisho huo, basi niombe kwaya ya Getsemane kwa wimbo mmoja. Mara baada ya hapo mchungaji atasimama na kuendeleza ratiba iliyosalia. Bwana awabariki sana na tuwe na sherehe njema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana furaha? Basi tusikilize wimbo kutoka kwa Getsemane kwaya.
Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Basi tunamshukuru Mungu. Huu ndio muda uliopendekezwa kwa ajili ya tukio maalum. Bwana wetu asifiwe. Niwakaribishe kwa ajili ya mambo machache ya kuongea kwa ajili ya vijana wetu. Lakini kabla sijaongea, ni kuna kundi moja limebaki bila kukaribishwa. Na kwa sababu mimi mwenyewe ni mgeni na hao ni wageni wenzangu, ningefurahi na wao wasimame. Wale wote ambao kwa ajili ya tukio hili la vijana wawili wamekubali kujumuika nasi, ila wao si Waadventista Sabato, ila wameona kwamba hizi ndoa zimewaunganisha, wako ndani ya kanisa hili. Naomba msimame mnipungie mkono. Bwana awabariki sana. Basi tunaenda kujifunza somo linalosema funguo tatu za kuwa na ndoa zenye kudumu. Funguo tatu za kuwa na ndoa zenye kudumu. Alafu leo sitasoma peke yangu. Naomba mnitafutie Biblia mbili na maiki mbili. Ndoa nyingi huwa mchungaji anasoma au mzee wa kanisa, lakini sauti ya bwana harusi na bibi harusi hazisikiki. Na sehemu nyingine ambapo wanaenda huwa wana machi na kila bibi harusi na Biblia yake na bwana harusi na nini. Maana hili ndilo silaha. Hilo huwa Odesia ile ulioshika, yani leo ikimalizika kesho halina nini? Halina kazi. Kwa hiyo naomba Biblia moja mpe bibi harusi na nyingine mpe bwana nani? Wewe ukuja na Biblia. Tafuta. Alafu huwa nakamata wengine wakati tu kwenye ibada wanakuwa wanatafuna jojo. Ukiwaapisha viapo wanamumunya maneno. Kanisani sio mahali pa kunywa kula pipi wala nini? Jojo. Kwa hiyo Odesia, kama ulikuwa na jojo mdomoni, sijui utasomaje. Jamani, ndio dini yangu. Si unasikia ni uzira? Nataka na wao wasome. Funguo tatu za kuwa na ndoa zenye kudumu. Ndoa nyingi zinapofungwa kanisani, muda mfupi huishia mahakamani kwa talaka. Leo hii utashangaa wanandoa wengi kufa kwa kujinyonga, kujipa sumu ama kujipiga risasi. Kwa nini? Maisha ya ndoa yamekuwa magumu. Mwaka jana 2023 nilifanya utafiti katika jiji la Dar es Salaam. Ndani ya miezi minne kuanzia Januari hadi Aprili zilikuwa zimetolewa talaka 70. Na kati ya talaka 70, talaka 58 zilikuwa ndoa za Kikristo. Talaka 12 zilikuwa ndoa za madhehebu ambayo sio ya Kikristo. Hilo ni tukio la hatari. Kwa nini hawana funguo za ndoa za kudumu? Mwaka 2015 jirani zetu katika wilaya ya Ngara walijinyonga wanaume 7. Na waliacha ujumbe kwamba wameamua kujinyonga kwa sababu maisha ya ndoa yamekuwa magumu. Vijana, mnapoingia kwenye ndoa, hii ni taasisi kongwe, waimbaji wameimba kwamba Mungu alipomuumba Adamu hakuona vema akae peke, akamtafutia msaidizi. Bwana asifiwe. Na ndoa ni moja ya vitakatifu vilivyoanzia bustani ya Edeni. Semeni amina. Na ndoa ni takatifu, na ndio maana vijana wengi wa kiume na wa kike hawapendi.
Kwa nini shetani anatafuta vitakatifu? Anapokusababisha ukavunja vitakatifu, tayari uhusiano wako na Mungu umefanya nini? Adamu hata alipokula tunda, ndoa alitoka nayo nje ya bustani ya Edeni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndoa na Sabato ni vitakatifu ambavyo Mungu alivianzisha mwenyewe kwa wanadamu wa kwanza kabla dhambi haijafanya nini. Na leo kati ya vitu ambavyo wengi wanavivunja ni ndoa na nini? Na Sabato. Utashangaa hata baadhi ya wachungaji ambao wametoka vyuoni, atakwambia Sabato iliishia msalabani. Siku moja nikiwa bado nachunga kule Kigoma, nilikuwa na mdahalo na mchungaji wa Anglican. Akasema Sabato iliishia msalabani, siku hizi tunafuata mapokeo, hakuna haja ya Sabato. Nikamwambia rudisha cheti cha uchungaji, wewe hufai kuwa mchungaji. Kwa sababu vile ambavyo Mungu amevianzisha, Mungu hajafanya nini? Hajabadilika. Na ndio maana leo ndoa na Sabato ni kero kwa wanadamu walio wengi. Vijana wanatafuta ndoa za mkato. Ndoa za nini? Za mkato. Mzee Rafael, kuna kitabu kimoja nilikuwa najifunza hapa. Siku moja nitakuja niwafundishe kwa baadhi. Naona hii kitabu kiko ni kichache kwa Tanzania. Kanisa na sheria ya nini? Ya nchi. Kwenye mambo ya ndoa, mwandishi amesema ikiwa kuna mtu yuko kanisani, hata kama amekuwa mzee wa kanisa, ndoa yake haijasajiliwa kisheria, akawa na cheti cha nini? Cha ndoa. Akiwa na migogoro, mzee anaweza asiende kuitatua, wala mchungaji asiende. Maana yake haijakidhi vigezo, hawajaapa kiapo kwamba atakuwa na mke na wala hawajasaini cheti. Hiki cheti kinachosainiwa sio cha kanisa, ni cha nini? Cha serikali. Sasa wengi kwa sababu shetani anawachanganya, wanaiona kwamba ndoa si chochote wala sio nini, kama wanavyoiona nini? Sabato. Zipo funguo kuu tatu za kuwa na ndoa zenye kudumu. Funguo ya kwanza ni upendo. Naomba bwana harusi anaitwa NTIBONELA eti Wakorinto wa kwanza 13:13, mpe Biblia asome. Halafu bibi harusi wewe ujiandae, utasoma Mithali 14:1. Anaweza Odesia akaruka mipaka na wale ukawa hauliwi tena. Wakorinto wa kwanza 13:13.
Neno la Bwana linasema, basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Ndio. Haleluya. Paulo anazungumzia kwamba basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Ila anafafanua kwamba katika haya matatu na katika hayo matatu lililo kuu ni nini? Sikiliza Bwana NTIBONELA. Mara nyingi mlikuwa mnachati vizuri, mnaandikiana SMS, ninakupenda, sijui nini, nikikumbuka sura yako, usingizi unapaa, nakuzimikia, maneno ya kumtia aonekane kwamba wewe ni wa pekee. Lakini wanazuoni wataalamu wa ndoa wanasema huo haukuwa upendo. Upendo unaozungumzwa hapa ni baada ya watu kuishi pamoja wakajuana tabia. Upendo unaonekana kuanzia miezi 6 na kufanya nini? Na kuendelea. Kwa hiyo hata kama umemchumbia miaka miwili mitatu, yani ile ni ya giresha giresha, sio nini? Sio upendo. Moja. Mithali 14:1. Hilo ni fungu lako na ulisome ulizingatie. Mithali 14:1. Tuko pamoja? Liwe fungu lako la kuzingatia.
Mithali 14:1, soma. Mpe maiki na yeye.
Anasema kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu hubomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Amina. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Paulo anaisema kwa Waefeso, na itakuwa ni fungu langu la mwisho. Waefeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5 fungu la 3 na la 4. Anasema, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu. Fungu la 4, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kufanya nini? Kushukuru. Binti yangu sehemu kafanya ubishi. Jamaa wengine anakuambia tufanye hiki, unajua hukuoa mtoto na mimi nina akili. Kusema hilo tu ni chanzo cha kuweka nini? Kiulizo. Kuna mambo mengine hujayaelewa, kubali kuwa nani? Mwanafunzi. Na wewe kijana, kuna mambo mengine hujayaelewa, kubali kuwa nani? Mwanafunzi. Lakini ikionekana kwamba mimi ni bosi na mimi ni nani? Ndoa inafanya nini? Kama nilivyozungumza, ndoa ni taasisi ambayo ina changamoto. Hata ukimuuliza mzee Rafaeli na Samueli hawajahitimu. Si kweli bwana Samuel? Bado wako wapi? Hawa ni wakongwe. Mimi huwa nawachekesha. Mimi huwa nasema huu mwaka niko darasa la pili. Kwenye ndoa niko darasa la ngapi? Bado natumia kalamu ya mkaa. Mwanafunzi wa darasa la pili anatumia kalamu ya nini? Ili akikosea afanye nini? Kule nyuma kuna mfuto. Sijui nitafika darasa la 7 lini. Lakini sio kwamba ndoa yangu ni ya jana, niko kwenye ndoa, huu ni mwaka wa 43. Niko kwenye ndoa. Ila niko darasa la ngapi? Sasa NTibonela wewe uende kuanza useme eti mimi nina elimu. Shauri yako. Mpaka napiga mahesabu la 7 nitafika lini? Sekondari. Aliibariki na kuiheshimu kwa kuwapo kwake na kwa muujiza wake wa kwanza alioutenda katika mji wa Kana ya Galilaya. Na hali hiyo ya ndoa imesifiwa na Mtume Paulo akisema, yastahili heshima yote, kwa hiyo isichukuliwe wala kuingiwa bila kufaa, wala kwa haraka, wala kwa uzinifu na uasherati, bali kwa heshima na kicho kwa Mungu. Na ikumbuke ya kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Katika hali hiyo takatifu, watu hawa wawili, NTibonela pamoja na Odesia, walioko hapa mbele yenu, wamekuja wapate kuunganishwa sasa kwa kicho cha Mungu, ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Kwa ajili hiyo, mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu ya haki ili wasiunganishwe halali kwa ndoa, na aseme. Basi kama hayupo anyamaze milele. Bwana asifiwe. Ashikeni maiki. Ninawaagiza ninyi wawili mjibu sasa jinsi mtakavyojibu katika siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitafunuliwa. Ikiwa mmoja wenu anajua sababu yoyote au kipingamizi chochote, ili msiunganishwe halali katika ndoa, basi aseme sasa. Kuna kipingamizi bwana nani?
Hapana, sina kipingamizi.
Bwana asifiwe. Kuna wengine wako pembeni wakaa, haya na wewe Odesi mpe mic.
Kuna mindume mingine anasema akisema kipo basi hii swali.
Hapana, sina kipingamizi.
Haleluya. Jueni kwa hakika kabisa ya kwamba watu wowote walioozwa isipokuwa kama ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao sio halali. Sasa Bwana NTibonela, rudia maneno haya na ondoa paniki. Mara nyingi vijana huwa wanakuwa na wasiwasi, jamani usiwe. Karibu ndoa nyingi unakuta binti amekaa yuko vizuri, amejikaza vizuri, lia lindume lina wasiwasi, woga woga nini. Sasa rudia maneno haya. Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote,
sijui pingamizi lolote, ili mimi NTibonela John Biguri
ili mimi nisiunganishwe kwa ndoa na.
nisiunganishwe kwa ndoa na Odesia John Chondi.
Haleluya. Odesia, shika maiki. Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote,
sijui pingamizi lolote, ili mimi Odesia John Chondi
ili mimi nisiunganishwe kwa ndoa na.
nisiunganishwe kwa ndoa na NTibonela John Biguri.
Bwana Yesu asifiwe. NTibonela, mwisho utasema ndio nakubali. Je, unamkubali mwanamke huyu awe mke wako uliyemuoa kihalali na kuishi pamoja naye katika hali takatifu ya ndoa jinsi ilivyoamuliwa na Mungu? Utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na ukiwaacha wengine wote, na utakaa naye tu peke yake siku zote ninyi nyote wawili mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Haleluya. Odesia, je, unamkubali mwanaume huyu awe mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi pamoja naye katika hali takatifu ya ndoa jinsi ilivyoamuliwa na Mungu? Utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na ukiwaacha wote wengine utakaa naye tu peke yake siku zote ninyi nyote wawili mtakazoishi?
Ndiyo, nakubali.
Haleluya. Ni nani amtoaye Odesia ili aolewe na NTibonela? Simame, mpe maiki na yazungumze. Sasa kishamaliza kukukabidhi, shika mkono wako, mkono wako wa kushoto, shika mkono wake wa kulia. Ukizumbua likaja kijana lingine likashika, itakula kwako. Wewe isikiliza kwa makini huko.
Mimi Nado Edward Ruyunzwe, ambaye baba yake mdogo na Odesia, ninamruhusu mwanangu kuolewa na NTibonela, na Mungu awabariki katika safari yao ya maisha.
Kamata, kamata. Usiachie. Usiachie sasa. Anajitengeneza naye. Imekuwa mali yako. Bwana Yesu asifiwe. Wale mnaotorosha hii raha muipati. Yaani unapofunga ndoa moja hadhi kubwa unapewa mchana kwe. Na kabega amefanya nini? Sasa yaani ukimgusa huyu anamshusha mahakamani. Ukimgusa huyu Odesia anamshusha mahakamani. Maana ni mara amepewa mchana kwe. Sasa tunaenda kumalizia viapo. Ndipo neno rudia maneno haya. Na wasihi watu wote waliopo hapa
Nawasihi watu wote walioko hapa
washuhudie ya kwamba
washuhudie ya kwamba mimi NTibonela John Biguri
mimi nakutwaa wewe
na kutwaa wewe Odesia John Chondi
uwe mke wangu halali kwa ndoa,
uwe mke wangu halali kwa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
Niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa hata siku zote,
kwa hali njema na kwa hali mbaya,
kwa hali njema na kwa hali mbaya,
kwa utajiri na kwa umaskini,
kwa utajiri na kwa umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
na nikutunze, nikupende na nikutunze
na nikupende na nikutunze
mpaka mauti itakapotutenga,
mpaka mauti itakapotutenga,
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na kwa mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na kwa mambo hayo
Mwangalie, unampa yeye, mwambie nakupa ahadi yangu kwamba uliyoahidi yote.
nakupa ahadi yangu.
Haleluya. Na goti lisiishie hapa, liendelee hivyo hivyo. Wengine wapiga magoti siku ya sherehe tu. Haya tu. Na wasihi watu wote waliopo hapa
Nawasihi watu wote walioko hapa
washuhudie ya kwamba
washuhudie ya kwamba mimi Odesia John Chondi
mimi nakutwaa wewe
na kutwaa wewe Ntibonela John Biguri
uwe mume wangu halali kwa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa,
niwe nawe na kuambatana nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
tangu sasa hata siku zote,
tangu sasa na hata siku zote,
kwa hali njema na kwa hali mbaya,
kwa hali njema na kwa hali mbaya,
kwa utajiri na kwa umaskini,
kwa utajiri na kwa umaskini,
katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya,
nikupende na nikutunze
nikupende na nikutunze
mpaka mauti itakapotutenga,
mpaka mauti itakapotutenga,
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na kwa mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na kwa mambo hayo
Mwambie
nakupa ahadi yangu.
haleluya. Basi aliowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe, kwa sababu Ntibonela John na Odesia John wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu, na kwa mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo haya kwa kushikana mikono. Sasa mimi natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi ya kwamba wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani sasa na hata milele. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, jina lako litukuzwe. Mchana wa leo tunaliita jina lako lililotukuka duniani na hata mbinguni. Vijana wawili hawa Ntibonela na Odesia na waweka mikononi mwako. Bariki ndoa hii, sajili katika vitabu vya wanandoa huko juu mbinguni. Watakapokukimbilia ukawapokee, watakapokuita ukawaitikie, na hata watakapokuomba ukawajibu sawasawa na mapenzi yako. Ndoa hii naiweka mikononi mwako, ulinzi wa malaika wako watakatifu usiku na mchana ukaonekane katika malango yao. Baba, bariki nyumba yao, bariki miradi yao, chochote watakachokigusa kwa jina lako kikapate kubarikiwa. Mradi wowote watakaouanzisha kwa sababu ni watakatifu wako ukapate kibali mbele za uso wako. Mfanye Odesia kuwa mama mwema, mwenye upendo, mwenye ukarimu. Kila wageni watakapoingia wakapate angalau hata kikombe cha maji. Lakini Baba, wanandoa hawa naweka mikononi mwako, ukawakinge kwa upanga ule wa moto. Mwovu anapokuwa akipita asiwaone, bali akuone wewe Yesu. Na wao wanapotembea wasionekane wao, ila Yesu kaonekane ndani ya maisha yao. Binti Odesia namweka mikononi mwako, ukalifungue tumbo lake, kutoka kwake wakapatikane watoto wa kiume na wa kike, watoto watakaolicha jina lako. Lakini maisha yao ya Ukristo na yaweka mikononi mwako. Siku zote wakutafute usiku na mchana, siku zote wakaliimbe pendo lako. Baba, ukawafanye kuwa washindi wa dhambi, ili Yesu unaporudi mara ya pili wakaone uso wako na kupata uzima wa milele. Ninaomba na kushukuru katika jina lako Yesu, amina.
Kazi kwenu sasa maishani mwenu, mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu pekee aweza kuwalinda na kutatua mashaka yenu ya maisha. Kazi kwenu sasa maishani mwenu, mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu pekee aweza kuwalinda na kutatua mashaka yenu ya maisha. Muwe mfano bora kwa watoto wenu, waonyeshe njia ile ya uzima ya wokovu. Nanyi watoto wote watiini wazazi wenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Uwe mfano bora kwa watoto wenu, waonyeshe njia ile ya uzima ya wokovu. Nanyi watoto wote watiini wazazi wenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichokozane, amani ya Bwana iwe ndani yenu. Amani ya Bwana iwe ndani yenu, ni baraka yake Mungu tawakirimia. Amani ya Bwana iwe ndani yenu.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu.